Yes, furaha ni kufurahi na mashabiki na marafiki. Furaha ni kuishabikia klabu ya Simba, klabu bora Afrika. Ukibisha uwe na sababu murua ya kwa nini unatubishia kauli zetu. Hii ni Lunyasi Simba Sports Club. Nikwambia kwamba hii ni Simba Fans TV, nami ni Dos Santos Hamis Jayara. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Hapa nyuma yangu niko na mashabiki wa klabu ya Simba. Kapu la magoli. Wakati boli linaendelea, boli linatembea katika dimba la Mkapa, katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lazima uweze kuliona hili kapu la magoli. Niko nao hapa ambao wanalimiliki. Ni kwa nini wameamua kuanzisha idea hii? Mimi na wewe hatufahamu, ngoja tuweze kuwasikia. Nani anakwenda kuzungumza? Mimi simjui, tufuatilie. Bana, mambo vipi?
Bwana fresh. Niko poa.
Tuambie leo tumepata bahati ya kuonana. Unaitwa nani, majina yako Watanzania wakufahamu?
Sawa sawa, mimi naitwa Isa au maarufu Kwasa Kapu la Magoli.
Isa Kwasa, Kapu la Magoli.
Kapu la Magoli. Yes.
Leo umepata bahati ya kuzungumza na Simba Fans TV. Cha kwanza ninachotaka kukuuliza, idea ya hichi kitu uliitolea wapi?
Yes. Idea ya hichi kitu tulikitoa sisi kama wana Kapu la Magoli kwa ushirikiano wetu, kwa umoja wetu, baada ya kuona Simba ina perform, inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, tukaona magoli yanapata shida, hakuna sehemu ya kuhifadhi. Basi tukafanya idea ya kutengeneza kapu la magoli ili tupate kuyabeba magoli yetu yasimwagike mwagike taifa hapa, tupate benki ya kuhifadhi magoli. Hii kazi yake ni kuhifadhi magoli kuanzia mwaka juzi hadi mwaka huu tunayo mkaka.
Pengine baada ya kuanzisha hichi kitu, hamasa kutoka kwa mashabiki wengine wa klabu ya Simba wakiliona hili wanafurahi, wanatabasamu. Nini ambacho ulikuwa unajisikia kutoka moyoni?
Sema ukweli, kama mechi ambazo kuna mechi tumezimisi mkanda ya Ziwa, tumepata shida sana. Mimi kama kiongozi nimepigiwa simu nyingi sana kwa sababu hili kapu la magoli sasa hivi imekuwa kama mwenge wa uhuru. Kila mkoa, yani kila wilaya, yani kapu analijua kwa sababu ya utandawazi. Azam ametuweka free, basi kila sehemu tunaonekana, hata Bukoba vijijini wanajua kapu la magoli lipo, hata na Chingwea huko wanajua, Tandahimba wanajua kapu la magoli linaeleweka na linafahamika. Kwa hiyo ukiniuliza watu walilimisi sana katika kanda ya Ziwa, lakini lina hamasa kubwa, kila mkoa lina mashabiki sasa hivi ni wengi sana. Tumetengeneza kupitia kapu la magoli, wana Simba wenzetu wanatusupport kila mkoa tunaifika.
Simba inapocheza huwa inapata bahati ya kushinda magoli mengi. Hebu tuambie kwanza, kuna chochote kimeingizwa humu ndani ya kapu la magoli ama?
Kwanza ukishika, si unaona uzito wake? Kwanza yale ya kanda ya Ziwa sisi hatujaenda, lakini washaya posi yako humu, ya Tanga ya kosi yako humu. Na leo nakuahidi Tanga nilisema hivi kwamba tunawagonga tatu
Coastal Union.
Coastal Union. Ukifuatilia media zetu waliotuoji, tuliwaambia leo Coastal anakufa tatu na kweli kafa tatu. Na leo Prison anakufa leo na milioni zake 30, anakufa sio chini ya goli 3 kwa Mkapa.
Na milioni 30 mtawapa.
Na milioni 30 hizo walizoahidiwa, wameahidiwa milioni 30 wakiifunga Simba. Milioni 30 hizo ni goli 3 Simba anachukua, tunazisia kwenye kapu la magoli.
Bana, Simba leo anakwenda kucheza na Tanzania Prisons. Kwa haraka haraka hapa nimeangalia kikosi kina 39 na mgongoni, namba 39 mgongoni. Nane first 11. Saido Ntibazonkiza, Juma Ramadhani Mgunda amemwanzisha ndani ya mchezo. Hebu tuambieni kama mashabiki kwanza, mnajisikiaje?
Sisi kama mashabiki sisi Saido sio mgeni kwetu, tumemuona kwamba sio tumemchukua labda kwenye video, hapana, tumemuona uwezo wake tunaujua, kazi yake tunaijua. Unaona bwana, kwa hiyo tumemchukua kwa malengo maalum kwamba sio tumekosea. No, viongozi, makocha kwamba wameplani kwa kumchukua nani Saido ni yani ni muhimu sana kupitia kwetu, kwenye timu yetu atatupa msaada mkubwa sana.
Unahisi leo Saido anaweza akatia kamba ama anaweza akashinda katika mchezo wa leo?
Hiyo sasa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu amemjalia leo kutupa chochote, basi na sisi mashabiki tunamwombea leo atupie goli moja, Sako atupie, Kanuti atupie, manake sisi Simba huwa hatumtegemei mtu mmoja. Sisi tunategemea
Basi utataja kikosi kizima watupie.
Ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi hata Inonga anaweka Tena kwa heda.
Bwana we.
Mechi mbili mfululizo, kila kiingia anaweka, kila kiingia anaweka. Sisi hatumtegemei namba 9 wala namba 10. Sisi tunategemea timu itupe ushindi.
Kikosi cha Simba kina Chama, Sako, Okra, Kibu Dennis, Mzamiru Yassin, Firi Boko, kuna Peter Banda ambaye ni majeruhi hivi sasa, Sadio Kanute, lakini pia nyuma kikosi kimekamilika. Saido Ntibazonkiza ameongezeka ndani ya kikosi. Kuna maneno kadha wa kadha. Luis Jose Miquissone akaingia ndani ya kikosi cha Simba. Je, endapo Miquissone akawa 100% mchezaji wa Simba kwa mara nyingine tena, mashabiki wa klabu ya Simba, usajili huu mtakuwa mnaopokeaje?
Sisi tulikuwa tumepokea vizuri kwa sababu ukisikia timu nzuri unavyosikia Barcelona, Madrid, kwamba anayetoka kwenye benchi na sawasawa aliyokuwa ndani. Sasa wote moto. Kwa hiyo ukimtoa mtu ambaye leo kwenye pichi moto ukatia dhaifu, ina maana upate matokeo. Sababu maana yake ni kwamba inakuja kubadilisha mchezo, upate matokeo. Kwa hiyo ukimtia dhaifu umemtoa mtu mzuri, kwa hiyo hapo unakuwa unakosea. Sisi wakija hao tunakuwa tunashukuru.
Miquissone sio mgeni, Miquissone sio mgeni, sio mgeni kwenu.
Nikisoni sio mgeni kwenye timu yetu, ni mtu ambaye anafahamika na ubora wake anafahamika.
Mnamjua, mnajua moto wake na uelewa.
Kwa hiyo akishakuja tukishamsajili Nikisoni, akija huyu nani Manzoki, basi itakuwa na Saido, itakuwa tushatengeneza timu nzuri.
Kama itatokea tukafanikiwa kumpata,
Kikosi kipana, maanake kikosi kipana anaingia na anayetoka wao wanafanana kariba yao ya mpira, sio anayetoka afadhali anaingia pote la mbali, utakuwa timu bado hujaitengeneza.
Viongozi ndo watu pekee ambao wanaleta furaha ndani ya klabu ya Simba. Hebu waambie neno moja viongozi wa klabu ya Simba, vaa jukumu hili kubeba uhusika wa mashabiki wote wa klabu ya Simba Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima.
Sisi viongozi wetu tunawaombea Mungu awatie moyo wa nguvu ili timu yetu waipambanie, ili mwezi Januari ambayo ni kesho kutwa tunaingia kwenye vuguvugu la uchaguzi. Uchaguzi tumalize salama, tuweke viongozi, kwa sababu mpira au uongozi ni kitu cha huyu anatoka huyu anaingia. Kwa hiyo sisi tunawaombea viongozi wetu watakaye bahatika kuingia kwenye uongozi, basi Mungu awatie nguvu kama wale waliotoka kwenye uongozi. Tumechukua ubingwa mara 4 bila matatizo, bila shida. Tumemisi mwaka moja, ndio mchezo ulivyo.
Kombe la Mapinduzi vipi?
Ya, Kombe la Mapinduzi kama kawaida, sisi tunaenda full ngwamba.
liko Msimbazi, linakuja Msimbazi,
Full ngwamba.
Msimbazi mwaka huu.
Sisi full ngwamba.
linakuja Msimbazi,
Yaani sisi hatupeleki
Fulu ngwamba manake nini?
linakuja Msimbazi,
full ngwamba, ina maana ni hivi, kikosi kizima.
We bwana we.
Kikosi kizima hatuachi mtu.
linakuja Msimbazi.
Sisi tunabeba kile.
Wakizani poa poa
Wakizani poa poa sisi tunapiga.
au sio?
Sisi tunapiga.
Kwambie hivi, leo ni tarehe 30.
Sisi tunapiga.
Kombe la Mapinduzi liko Msimbazi. Sasa hivi mnatuhoji, lakini Kombe la Mapinduzi ikifika limeingia Msimbazi, pia tunawaomba mje mtuhoji ili kuwakuaje mpaka mkachukua hilo kombe.
Limeisha mzee baba.
Imeisha hiyo.
E bana, hili ni kapu la magoli. Umeliona hili? Sehemu yoyote ile ndani ya viwanja inapocheza Simba lazima ulione hili kapu la magoli. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Kapu la magoli VIP B. Nikwambie ya kwamba shangwe kweli kweli tutalisikia hapa. E bana, piga kelele kwa Simba. Piga kelele tena.
Niongeze, niongeze, niongeze.
Yes, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba.
VIPB hata wakiweka milioni 1 tutaingia VIPB.
Au si?
Jali, Simba ni ya kwetu.
Bana anasema hata wakiweka kiasi kadhaa, kiingilio kadhaa, wao wataingia. Hii ni Simba Fans TV na mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Tumezungumza hapa na mashabiki wa klabu ya Simba ni kuelekea mchezo wa Simba Lunyasi. Boli linatembea hapa dhidi ya Tanzania Prisons. Nikwambia kwamba subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya.
Usikate. Tufanye uzinduzi.
Ngoja hapa atuoneshe kabla ya kufunga.
Tuna jambo letu, tuna jambo letu, tuna jambo letu, tuna jambo letu, tuna jambo letu.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, kama ambavyo unaona kapu la magoli Simba Sports Club VIPB. Hivi ndivyo ambavyo wamefanya mashabiki wa klabu ya Simba, wanasema wenyewe ni surprise. Ebana, ni kwa nini mmeamua siku ya leo kuweza kuanzisha hichi kitu?
Ya, hii sio kwa siku ya leo, ili bango mwaka jana tulitengeneza, mwaka huu sema walituferisha ambao wanatengeneza mabango. Kwa hiyo tumelitengeneza juzi, tumechelewa kidogo, leo kama ndio tunalizindua. Yaani huu ni uzinduzi rasmi Kwa kapu la magoli leo tunazindua kwenye mechi ya Tanzania Prisons na Simba Sports Club, na hili linatoka na ushindi leo mnono. Huu hatuferi kwenye jambo letu sisi.
Niwatakie mwaka mpya na maandalizi mema ya Mapinduzi Cup.
Asante, tukutane Mapinduzi Zanzibar, Unguja kaka. Hiyo imeisha hiyo.
Bana,
Tuondoki vile.
Kama tuondoki vile.
Kama tuagongi vile.
Kama tuagongi vile.
Kama tuagongi vile.
Kama tuagongi vile.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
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 Kama tuagongi vile.
Kama tuagongi vile.
Kama tuachapi vile.
Kama tuagongi vile.
Kama tuagongi vile.
Kama tuagongi vile.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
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 Mwendo wetu
dose dose. Hiyo ndio Bible wa kapu la magoli.
Bana, nikushukuru sana mzee.
Asante sana. Asante sana kiongozi.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni kapu la magoli. Mimi sina la ziada kutoka nje ya uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Nikupe mkono wa kwaheri. Bye bye.